Mtazamaji wa chaneli yetu ya Tujue Biblia, ni matumaini yangu kwamba tunaendelea pamoja katika somo hili la madhehebu. Na mpaka hapa tayari tumeona madhehebu ni nini, tumeona yametoka wapi, na tumeona kwamba Mkristo hawezi kuwa sehemu ya madhehebu, wala mtu wa madhehebu, mfuasi wa madhehebu hawezi kuitwa kuwa ni Mkristo. Kuitwa kuwa ni Mkristo ni lazima mtu aweze kumfuata Yesu, kufuata mafundisho yake na kutembea katika hayo. Lakini pia tumeona kwamba ipo tofauti kabisa ya wazi kati ya taasisi hizi mbili, taasisi ya kanisa lakini pia taasisi madhehebu, kanisa la Kristo, ufalme wa Mungu, kanisa la Agano Jipya pamoja na madhehebu. Taasisi hizi mbili ni tofauti kabisa. Sasa tujiulize swali, hatma ya madhehebu haya yote ni nini? Kwa sababu tumeona kwamba yanatembea katika mawazo ya wanadamu kwa karne, kwa maelfu ya miaka, kwa miaka 1000 na zaidi. Sasa hatima yake ni nini? Yesu katika maandiko matakatifu alisema maneno ambayo natamani na wewe uyasikie katika Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Yesu anasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litangolewa. Kila pando asilolipanda Baba yake wa mbinguni litangolewa. Katika mfano wake, moja ya mifano yake aliyotoa katika Mathayo sura ya 13, mfano huu uko katika mstari wa 24 mpaka 29, anazungumzia mtu aliyetoka kwenda kupanda mbegu njema, alafu waliporudi nyumbani kulala, adui naye akatoka wakati wa usiku akaenda kupanda magugu, magugu yanayofanana na ile mbegu njema iliyopandwa, kwa sababu yalipandwa kwa hila, yalipandwa kwa lengo na kusudi la kuchanganya watu wasiweze kujua ngano njema ni ipi na magugu ni yapi. Alikuwa anazungumzia nini? Alikuwa anazungumzia Injili. Yesu ametoka kupanda Injili, neno lililo safi kutoka kwa Mungu, uweza wa Mungu wa kuleta wokovu kwa mwanadamu. Lakini yule mwovu na yeye akaja akapanda kitu kingine. Mfano wako unaweza kuona katika Mwanzo sura ya 3 katika mstari wa kwanza mpaka wa 5, namna ambavyo shetani anatumia hila kumrubuni Hawa. Haendi mbali na maagizo ya Mungu, anazunguka katika yale eti Mungu aliwaambia hivi na hivi, anazunguka katika maagizo yale ya Mungu kwa sababu lengo lake ni kutaka kutuvuruga, kutaka kutuchanganya, kutaka kutukengeusha tutoke katika mpango wa Mungu. Kinachosaidia ni kwamba maneno ya Yesu katika Luka sura ya 6 mstari wa 44 inaonyesha kwamba mbegu njema na magugu tutatambua kwa matunda yake. Na ndio maana katika ule mfano wa Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 mpaka 29 aliwaambia watumishi wake, yule mwenye shamba aliwaambia watumishi wake, msiang'oe sasa hivi, vinginevyo mtakuja kung'oa magugu pamoja na ngano njema, kwa sababu vinafanana. Subirini vizae, vikishazaa mtajua ni ipi ngano njema na yapi ni magugu. Anatuambia mafundisho ya uongo na mafundisho ya kweli tutayajua kwa matunda yake. Na mtazamaji wetu, ili tuweze kumzalia Yesu matunda, katika Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 4 mpaka wa 7 anasema ni lazima tukae ndani yake. Tukae ndani yake ndipo tuweze kumzalia matunda. Maneno ya Yesu tuliyosoma katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23 yanaonyesha waziwazi hatma ya madhehebu. Yanaonyesha kwamba watu wanaopotosha mafundisho ya Yesu hawatapata nafasi ya kuingia katika ufalme wa Baba yake aliye mbinguni kwa kumuita tu Bwana Bwana. Anasema tena katika mistari hiyo kwamba ushahidi wao kwamba walifanya hiki na kile kwa jina lake hakutamshawishi Kristo kuwakubali, maana hawakutenda mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni. Na kama hawakutenda mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni, maana yake ni kwamba walitenda mapenzi ya yule adui, na kwa sababu hiyo ndio maana anawaita kuwa ni waovu na kwamba hawatambuliki kwake. Sasa nani anaweza kutamani kuwa sehemu ya kundi ambalo halitambuliki na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hasa ndo asili ya wokovu wetu, ambaye hasa yeye Ndo alikuja ulimwenguni kuja kufa kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu, ili mwanadamu akimwamini aweze kupata uzima wa milele. Mwanadamu yeyote akiamua kutafuta mapenzi ya Mungu na kuyatenda atakubalika na Yesu Kristo. Mapenzi ya Mungu kama tulivyosema ni kwamba wanadamu wote wamsikilize Yesu Kristo. Kama mwanadamu ataamua kumsikiliza Yesu Kristo kwa masikio yake, Yesu anasema atamponya. Wakiamua kuto kuifanya mioyo yao kuwa migumu, Yesu anasema kwamba atawaokoa kwa injili yake. Tuyaangalie maneno hayo katika Injili ya Mathayo, mimi nimeyanukuu, sura ya 13 mstari wa 15. Yesu anasema hivi: maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hayasikii vema, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Maneno kama haya, yeye aliyekuja kwa ajili ya kutuonyesha njia, yanaonyesha masikitiko aliyonayo kwa ajili ya watu. Kumbuka katika Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Mtume Paulo alimwambia Timotheo, wakati utafika watu watakuwa na masikio ya utafiti, wataacha kufata mafundisho, wanaelekeza mioyo yao katika hadithi za kizee. Kwa nini? Kwa sababu ya ule ukaidi, ule ukengeufu ambao unaendelea kutawala katika mioyo yao. Mtazamaji, wewe usiwe miongoni mwa wenye kuifanya mioyo yao kuwa migumu. Usiwe miongoni mwa watu wenye kukubali magugu yaweze kupata nafasi katika mioyo yao, wala usielekeze moyo wako katika hadithi za kizee na mafundisho ya wanadamu. Nikushauri tu kukwambia kwamba kumpuuza Yesu Kristo ni hasara kwako na ni hasara kwangu na kwa wanadamu wote. Hebu tuitikie wito wa Mungu katika Matendo sura ya 17 na mstari ule wa 31, ambapo maandiko anasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Ni nani huyu ambaye Mungu alimfufua katika wafu ili kuwapa watu uthabiti kwamba ipo siku atawahukumu walimwengu wote kwa haki? Huyu ni Yesu. Kama ni mahakama imekwisha kuwekwa, kama ni hakimu mkuu ama mkuu wa mahakama tayari amekwisha kuapishwa, anasubiri siku ifike na yeye aanze kazi. Katika Matendo ya Mitume sura 26, Mtume Paulo alikuwa akijitetea mbele ya Agripa. Katika sehemu ya pili ya mstari huu, Mtume Paulo anasema 26 mstari wa 20, bali kwanza naliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu wakiyatenda matendo yanayopatana na toba yao. Wito wa mtu yeyote ambaye alikuwa katika hali ya ujinga, ambaye alikuwa anatembea katika giza, ambaye sasa nuru imemfikia kama ilivyokujia wewe, wito ni kutubu, kugeuka, kubadilisha akili, mtazamo wako. Alafu unapobadiliko la akili likishaingia, unaweza kubadilisha mwenendo na ukabadilisha njia. Ni kwamba kuacha kujitambulisha kwa madhehebu, kuacha kujifungamanisha kwa madhehebu. Kama kweli unampenda Kristo, utajitahidi sasa kuanza kushika sheria zake, na anasema ukishika sheria zake utakuwa rafiki yake. Na Mtume Yohana anasema sheria zake si nzito kweli kwetu kuweza kuzishika. Mtume Petro anatuambia maneno haya katika Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3, ambao na mimi leo nataka nikupe maneno hayo. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3. Mtume Petro anasema, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Nachotaka kukuambia ni nini?
Tangu sasa, kwa sababu kwa somo hili la madhehebu, enzi za ujinga zimeisha kwako katika eneo la madhehebu. Tayari umekwisha kujua kwamba dhehebu halikupandwa na Yesu. Umekwisha kujua kwamba dhehebu ni kinyume cha kanisa la Kristo. Dhehebu ni kinyume cha Ukristo. Anakwambia Mtume Petro kwamba tangu sasa usiendelee kuishi katika mapenzi ya wanadamu, usiendelee kuishi katika mafundisho ya wanadamu, usiendelee kuishi katika falsafa ya kwamba wewe na mimi tunaweza tukawa na mtazamo tofauti katika jambo moja lile lile la dini na bado mimi na wewe tukawa sawa. Si sahihi, sio kweli, haiwezekani. Mtume Petro anachosema ni kwamba sasa wakati wetu uliobaki wa kuishi hapa duniani tuutumie katika kutenda mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ni kumsikiliza Yesu Kristo ambaye ndo sauti pekee ya Mungu iliyo hapa duniani kwa sasa. Lakini maandiko hayajaishia hapo. Tito aliandika maneno haya katika Tito sura ya 3, sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12, anaandika maneno haya: maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yafundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Mstari wa 13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Tuachane na njia zisizofaa, njia ambazo hazimpi Mungu utukufu. Mbingu ni ya Mungu. Utaratibu wa kuingia mbinguni anaweka yeye. Alimtuma mwanawe Yesu Kristo aje kufa kwa ajili yetu, atufundishe njia inayotupasa kumwendea Mungu, na kwa kuishika njia hiyo, kwa kutembea katika nyayo na mafundisho ya Yesu, kwa kufata maelekezo ya mitume katika nyaraka, tuweze kuishi maisha ya utauwa na mwisho wake tuweze kupata uzima wa milele. Hili ni kwako na ni kwangu. Leo yameingia masikioni mwako kwa sababu neema ya Mungu imekufikia. Ujinga wako ndugu mtazamaji wetu wa Tuijue Biblia katika eneo hili umeisha leo. Ni kazi yako sasa kufanya maamuzi ya kuanza upya, ya kujiondoa katika utambulisho ambao hauleti uhalisia wa maandiko matakatifu. Kama wewe ni bibi harusi wa Kristo, basi utaitwa kwa jina la Kristo aliye Bwana. Kama wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo, utaitwa kwa utambulisho wa kichwa ambaye ni Kristo. Kama bado haujawa bibi harusi, wakati ni sasa. Kama bado haujawa kiungo katika mwili wa Kristo, wakati ni sasa. Neema ya Mungu bado iko wazi. Jitahidi sana kuamua kuanza kushika amri za Yesu, kwa sababu amri zake si nzito. Madhehebu ni pando la wanadamu, jihadhari sana yasikupoteze. Yamkini umezaliwa huko, wazazi wako walizaliwa huko, mababu zako walizaliwa huko, mababu za mababu walizaliwa huko, lakini hilo halifanyi jambo hilo, njia hiyo kuwa sahihi. Usahihi ni maandiko, na leo maandiko tayari yamekuonyesha kwamba njia hii sio sahihi. Walichokifanya wazazi ni kukuelekeza katika kile walichokuwa wanakijua. Wajibu ni wako sasa kuijua njia ya kweli, na yumkini kwa mapenzi ya Mungu uweze kuwasaidia na wao kurudi katika mstari, na hakika na kuhakikishia kwamba watakushukuru kwamba Mungu amekutumia wewe kuweza kuwaokoa. Mungu akubariki sana mtazamaji wetu wa Tuijue Biblia. Endelea kuwa mwanafamilia, endelea kushare haya masomo na ndugu zako, wawape linki hii ili na wao waendelee kupata faida. Mungu amejalia nchi yetu tumekuwa na uwezo mkubwa na wananchi wengi wanaweza kutumia simu hizi za kisasa, kwa maana kwamba ukimpa linki tu na yeye anaweza akawa anapata masomo haya, kwa sababu ndo kazi tulionayo duniani. Kila mmoja, kila anayeona njia ya kweli aweze kumuonyesha na mwingine. Itakuwa ni baraka kwako kwa sababu umemsaidia mwingine kuweza kumjua Kristo, na ili tuweze kupata uzima wa milele tukiwa wengi. Mungu abariki kazi zako, akubariki wewe mwenyewe, na abariki jitihada zako za kutaka kumjua, na akusaidie katika mapambano utakayoanza na yule mwovu Ibilisi ambaye amekushikilia kwa muda mrefu na mafundisho ya madhehebu. Ubarikiwe.